Huu nyama unaanzia hapa, tunapata hii familia hapa walikuwa wana maongezi. So ni huyu mtoto alikuwa anamwambia mamake kuwa sasa anataka afate tu ndoto zake, maana alikuwa ameambiwa na mamake kuwa asome law na amemaliza law, sasa anataka akasomea accounting. So akawa anaongea pale, akaulizwa huyu babake, vipi unamsupport mtoto wako ama unataka anisikize mimi? Acha mtoto tu akasome chenye anataka, si chenye alisomea amefanya. So mama pale hakufurahishwa na chenye mtoto wake alikuwa ameongea. So after maongezi pale anti yake akaja hapa, akawa anaongea na mamake. So tunatupwa siku iliyofuata hapa tunampata huu mwamba akiwa na kakake hapa. So kakake wakiwa anampeleka huu mwamba huko university. So pale akawa anamuelezea kuwa ana mpenzi wake ambaye ameshika ujauzito, lakini sasa hako tayari kuitwa baba, lakini mpenzi wake ndo amekataa kutoa mimba. Sasa amekuwa confused sana. Sasa mwamba kusikia vile ile story akacheka. Sasa wewe unafanyaje mapenzi bila protection na unajua kabisa hutaki mtoto? So baadaye hapa akiwa ndo amefikishwa huku university na kakake, sasa ndo mwamba kushuka pale kwenye gari, si akaona pisi mwana akaganda bana, maana alikuwa akavutiwa sana na yule mtoto mkali da. So before tuendelee na unyama, ningependa uweze kusubscribe na kuturn on notification bell ili wa kwanza kupata kile unyama nitakao post. So kitu kingine ambacho ningependa kukuambia pia, ningependa uweze kushare kwa ndugu, marafiki na watu wako wote wa karibu ili waweze kujifunza kutokana na hii movie. Sa after mwamba ameona ile piskali, nikwambia mwamba alielewa, akamuonyesha brother yake, unaonaje mtoto vile? Umeanza mwanangu, sio ukafanya vitu kama vile nimefanya. So mwamba walipokuwa ndo wameanza masomo pale, jamani, ilikuwa anatafuta tu muda ili aongee na piskali ile anainuka, wewe unaenda wapi? Nataka kuketi hapa, wewe rudi ukae hapa, unataka tuanze masomo. So pale wakaongea pale, wakafundishwa. So hapa baadaye tunatupwa wakiwa kwa zao zoezi. Mwamba akawa ameambiwa kila mmoja atafute partner. Mwamba dada akamfuata piskali. Mambo poa. Unaonekana familia sana bia. Mimi ningependa wewe ndio uwe partner wangu kama vile tumeambiwa tutafute mapartner. Huyu piskali akamwambia haina shida. So pale wakatambulishana majina pale ni nini. So ndo ukaribu wao pale ndo ukaanza sasa. Huku wakiwa wameamua wakabadilishana mawazo after wamemaliza zoezi. Sasa mwamba alimwambia huu bidada wetu hapa ambaye jina lake limenitoka kidogo, waende zao wakapate chakula cha mchana pale. So wakiwa kwa hapa wanapata chakula cha mchana hapa, wakawa wanaongea, mara mwamba akapigwa simu na piskali wake pale. So wakawa wanaongea pale. Sasa bidada akawa anamwangalia. After maliza kukata simu kwanza, nani huyu? Ni mpenzi wangu ametoka zake Uganda ndo amekuja Nigeria sasa. Anambia oh, vizuri, kwa hivyo una mpenzi? Ndio mimi na mpenzi, na wewe unaye? Mimi nitakwambia tu. So ile bado wanaongea, bidada pale naye akavutiwa waya pale, na sijui mwenye alimvutia waya nani. Baada ya kuwa amevutiwa waya, hakuongea na ile simu yake pale, akachukua simu akajichenga ile akaongea kando. Mama akashangaa naye nini, ni mpenzi wake naye nini? Haya, baadaye huku tunatupa huku shule wakiwa watu wameondoka wameenda zao kwenye madomu, kwani kwenye mahostel. Hawa wakawa wamebaki wanajisomea. So naelewa wale ambao ni machoki, watu wanaoita machoki, ukifika muda wa kupumzika au bado pitu wanafikiria kusoma, yani wana malengo sana. So ndo pale wakawa wanajadiliana na upiskali, maana wote walikuwa wanasomea course moja. Ndo mwamba akamwambia basi tutoka tubadilishana mawazo ili mmoja wetu chenye anajua kumzidi mwenzake akawa anamsaidia mwenzake. Ndo pale bidada akasema haina noma. So ndo wakawa wanachukua muda mwingi wanasoma. So baada ya muda hapa bidada yetu walipokuwa bado wanasoma akapigwa simu tena. Lakini kila akipigwa simu yeye anajifuta kando anaongea na ile simu. Sasa mama akawa anashangaa, huu kwani huyu anaongea nani kidogo kidogo. Haya. Sasa baada ya muda wale watu ambao wanakuja sikiza wale wenye ambao wameimprove ili wawachukue. Sasa bidada ilikuwa ndio time yake ya kupresent pale, lakini baada ya present akafeli bana. Da, aliumia kinoma noma yani. Maana ni kama hicho kitu ambacho alifanya bana kutarajia, maana anataka sana kuchaguliwa. So baada ya muda walipokuja tena mwamba akapresent pale, na mwamba akakubalika kinoma bana. Paka bidada akashangaa, huyu mwamba vipi bana? Kumbe ni kichwa huyu bana, kijana ni wale watu ambao wanakaa mbele, yani wako vizuri. So from that day bidada akawa bana anamwangalia na jicho la kumtamani, sielewi yani vitu kama hivyo. So after pale yani ukaribu wao ndo ukawa umezidi sana, wakawa wana fun, wanapatana, wanabadilishana mawazo.
So siku moja wakiwa hapa wanaongea, mara Mwamba simu yake bana ikaita, yani akawa mpigiwa na brother yake. Ndo pale akashika, akamwambia, "Yes bro, vipi? Ah ah, unasemaje? Sasa mbona imekuwa hivyo? Lakini wewe jaribu tu kusolve hiyo kitu vene kwaenda, lakini wewe usiruhusu kabisa yani hiyo story home wajue, si unamuelewa tena mama mambo yake. Sasa mimi niko na yule best yangu hapa." Akataja jina yule bidada. Ah, bidada akashangaa tena. Kwa hata kwa mimi najulikana yani. Ah, sasa pale Mwamba alipokuwa amemaliza kuongea na simu ndo akauliza, kwa hivyo hata kwani ulitaja kuwa kuna mtu kama mimi? Ndio. So ni rafiki yangu leo ndo mtu wangu wa karibu kwa maskani. Sasa nitakusadi kukutaja. Ah, ndo pale bidada akamuuliza, kwani kaka kuna shida gani? Ndo Mwamba akamuelezea kuwa kakake aliweka mwanamke mimba na kwa sasa hajapanga kuitwa baba, so ndo alikuwa anataka ile mimba aitoe, lakini yule bidada amekataa kinoma na amesema anataka aende zake kwa kina huyu Mwamba ili akajitangaza kuwa ni mjamzito. Ah, wale wakaongea pale. Sasa wameamuaje? Akamwambia basi ndio hivyo, alikuwa wanaongea na mamangu venye anakuwa mkali. So pale ndo akawa anamuuliza venye mamake huyo bana akipewa habari za kijinga venye huwa ana behave. Sasa pale akawa ndo anamuelezea yeye venye alikuwa amesomea law na sasa bado hataki kufanya kazi ya law, bado alikuwa anataka kutimiza malengo yake ya accounting, venye mamake alikuwa anafoka, je, hizo habari za mimba atazipokeaje? Lakini alipokuwa anaongea bidada alikuwa kama ameganda, hadi Mwamba akamshtua, we, kwani kuna nini? Mbona kama na unisikizi? Ah, sasa ndo pale Mwamba alipokuwa amemshtua bidada, ndo bidada akashtuka pale. Sasa Mwamba akamuuliza, we, kuna kitu gani ambacho kusumbua? Mwamba hakuna, mimi niko sawa. So Mwamba pale akaamua basi arushe cheche ili asikize kama bidada atasemaje. Yaani Mwamba akaamua bana kumwaga sera kwa bidada. Lakini bidada akamwambia hapana, wewe uliniambia una mtu wako. Akamwambia sawa, lakini mtu wangu simuelewa venye huwa tupelekana. Nini kwa sasa tuko pamoja vile ni tulikosana. Wanaume mambo yenu tu ni hayo. Mimi acha nijichenge, tutaonana siku itakayofuata. Haya, ndo pale bidada akaamua basi ajichenge. Sasa siku iliyofuata tunapata wale wamba ambao huwa wanakuja wakichagua wale watu ambao wamebobea kwenye accounting ili wapate kazi, wakawa wanakuja. So bidada pale after perform akachaguliwa. Alikuwa na furaha sana. So Mwamba akamwambia bidada kuwa anataka leo waonane usiku ili wabadilishane mawazo. So after pale ilipofika mida ya usiku ndio akawa wameonana hapa. So bidada ndo akamuelezea Mwamba kuwa yeye bana ni orphanage. So hana baba hana mama. So watu ambao walikuwa wanamlipia pesa za kusomea ni watoto wa kanisa lao. So ndo maana ule wakati paka akawa amefanya vibaya, yani akawa hajachaguliwa, yani alikuwa ameperform makosa, yani ilimpelekea bana kupata maumivu. Yani alikuwa ni anaona zile habari zikifikia wale wamba ambao ni watu wa kanisa ambao wamemsimamia, yani alikuwa anajua kabisa zitavunja moyo sana. Ndio maana hapa tunaonyeshwa hapa alikuwa ni ana huzuni baada ya kuwa hakuchaguliwa. So hiyo ndio reason. So jamaa akamwambia sawa, mimi nimekuelewa, lakini Mwamba bana akaamua arushe sera pale kwa bidada wetu. Lakini baada pale wakiwa wanaongea, suolewa ukaribu kawa umezidi pale, hisia zikapanda ngazi na Mwamba akaamua bana akinukishe bana. Alafu ndo mvua ikanyesha, mvua ikanyesha kadani kama ataondoka. Da, ndo Mwamba akaamua bana aipige mwanangu, yani mipinduko ya aina yake bana da.
I need somebody to hold, need somebody to hold my hand.
Haya, so tunapo siku iliyofuata Mwamba akawa anakuja mwisho na rafiki yake, rafiki yake akashangaa, Mwamba bana, mnara umesimama kinoma. So tunatupo hapa baadaye Mwamba alikuwa anakuja onana na huyu dada wetu hapa. So after amfika pale wakawa wanaongea, lakini Mwamba akamwambia, unajua mimi huwa nashangaa kuona huwa una text hiyo kwenye simu yako alafu unaniambia huna mpenzi. Nataka uniambie hawa watu ambao yani wao wanakutext wakikwambia maneno ya mapenzi, I love you, hi baby, yani vitu kama hivyo. Nataka kukwambia, nataka unieleze ni kina nani. Je, unataka kujua ambao wanamtafuta ni kina nani? So usisahau kutegea episode 2 kesho mapema. Asante kwa kunitazama, mimi naitwa Poni. Goodbye.